Kwa hiyo ni wasihi tu walimu tuendelee kuwafuatia watoto wetu ambao wako majumbani kuona kama wanaendelea kuwa na afya njema na kutokuwa na changamoto za kiafya. Na wale ambao wametangulia mbele za haki tumeshaelekeza na tumeshakubaliana na DC chini ya maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan kushirikiana na familia katika kuwahifadhi ili kuona mambo gani serikali tuweze kuyafanya kuhudumia misiba hii na kuona familia na zenyewe zitabeba maeneo gani ili tuweze kushirikiana kwa pamoja, kwa sababu ni jambo ambalo lilitokea kwa dharura na hivyo hakuna maandalizi ya aina yoyote. Kwa hiyo DC atapita kwenye zile familia, watazungumza na familia, watakubaliana, na kama familia zitakubali basi tutaweza kuandaa shughuli ya pamoja ili tuage kwa pamoja na tuendeshe ibada zetu kwa mujibu wa imani za wale watoto, ili watakapokwenda kuzikwa basi jamii yetu ya shule pamoja na wanafunzi na wazazi na wana Bukombe na mkoa wetu wa Geita kwa ujumla tushirikiane kwa pamoja katika kuaga ndugu zetu. Taasisi zetu hizi za umma zikiwepo shule, tuone uwezekano wa kuendelea kuimarisha mifumo yetu ya kudhibiti radi. Nyinyi mnafahamu tunapojenga majengo yetu waga tunaweka vifaa ambavyo vinadhibiti changamoto za radi. Sasa tutafute wataalamu wakipatikana kupitia halmashauri yetu na uongozi wa DC, waje waangalie namna nzuri zaidi ya kuweka vile vifaa vya kudhibiti radi ili majanga kama haya yasiendelee kutokea katika siku za usoni. Na kila mmoja wetu kwa imani yake tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na ajali kama hizi, atuepushe na majanga kama haya, na tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu basi roho za marehemu wapendwa wetu, watoto wetu azihifadhi mahala pema peponi. Na kwa watoto wetu ambao wanaendelea na matibabu na wale walioko majumbani, basi Mola aendelee kuwagusa kila mmoja waweze kuimarika kwenye afya zao na waweze kurejea mashuleni. Najua kwamba serikali kupitia kwa uongozi wa DC waliona kwamba ili kuleta utulivu watoto wetu wapumzike, lakini pia na walimu kuleta utulivu watoto wetu wapumzike kwa muda angalau wa siku hizo mpaka Jumatatu masomo yatakaporudi. Sasa kupitia kwa mkuu wetu wa shule na afisa elimu na mkurugenzi na DC, ni vyema watoto watakaporudi kutafuta wataalamu wa saikolojia pia kuwaimarisha kisaikolojia ili tuweze kuanza masomo yetu kwa utulivu na kuamini kwamba yale yaliyopita basi yamepita kwa sababu yalipangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hatutarajii tena kuwa na hofu kwa sababu tutaendelea kuimarisha mifumo yetu ya udhibiti.